Chuo Kikuu cha Meru kimewaka moto kisiasa baada ya msafara wa Daktari Teddy Alai, kinara wa muungano wa CBA, kuleta tsunami ya kisiasa inayotikisa anga za siasa za wanafunzi. Huku akivamia viunga vya Chuo Kikuu cha Meru kwa kishindo kikubwa. Kutoka Kaithe, Maskan, Kunene, Kirindine hadi Nchiru, mamia kwa maelfu ya wanafunzi walimiminika barabarani, wengine wakikimbia, wengine wakicheza densi za ushindi, lengo likiwa moja, kumlaki Daktari Teddy Alai, jina ambalo sasa linatikisa kila kona ya Chuo Kikuu cha Meru. Msafara huo uliokuwa mrefu kuliko kawaida ulikatisha shughuli chuoni, kila mmoja akitaka kushuhudia tukio hili la kihistoria. Ilikuwa ni kama sherehe ya kitaifa, huku bendera za CBA zikipepea angani, vuvuzela zikilia na nyimbo za kampeni zikihamasisha wafuasi wao. Mkutano huo ulianza kwa maombi maalum yaliyotolewa na Father Kinoti, akitia muungano wa CBA mkononi mwa Rabuka Mterehemezi.
Before God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
The Lord be with you. And with your spirit. All societies, including CBA, serve the community of this university and even the neighboring community in various ways. The life and vitality of a society depends on its leaders, as we are leading to elect them. Leaders like Alai and his comrades who are willing to take their time and to lend their talent to the community. So we pray today for these aspirations and dreams that they may come true. Let us and our university. Bless these officers from the CBA Society.
Hii ilifuatiwa na nyimbo za kidini, burudani safi, huku nyimbo za ushindi zikichukua nafasi na wafuasi wa Alai wakizidi kushangilia kwa furaha.
Wagombeaji wa nafasi mbalimbali kunadi sera zao. Hatimaye mfalme wa siasa za Chuo Kikuu cha Meru, Daktari Teddy Alai alipanda jukwani na kilichotokea ni mlipuko wa shangwe na nderemo.
Comrades power! Comrades viva! CBA power! CBA viva! Harambee! Harambee!
Daktari Alai akiwa mnyenyekevu lakini mwenye kujiamini, alishika kipaza sauti, nitasema nikinukuu: "Leo si mwisho wa kampeni tu, bali ni mwanzo wa mapinduzi ya kisiasa. Uongozi si mzaha, na sisi tunasema sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wa kweli." Mwisho wa nukuu. Akigeuka na kumchana mpinzani wake wa moja kwa moja, Daktari Alai alitupa bomu la kisiasa.
Dear comrades, we are dealing with an opponent. We are dealing with a criminal. We are dealing with a thief. One that sold bursary to the comrades. One that looted the Marimba. Dear comrades, it is time to tell them there is no more space for oppression. Comrades, Comrades viva! Comrades viva! I am telling you, I have several transformative agendas. Comrades power! Comrades viva! Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atasema. Comrades, by establishing security lines from Maskan to Aina to California to Shakwil to ensure that the comrades are safe. Comrades power! Comrades viva! Comrades wisdom! On the issue of bursary, dear comrades, I'll increase and work with the administration to ensure we increase the bursary from 1.5 million to 2.3 million. Comrades power! Comrades viva! Comrades wisdom! And ensure that the TVET and the diploma students are included in the bursary program. Comrades power! Due to the interest of time, due to the interest
Kauli hii ikiamsha msisimuko mkubwa katika uwanja wa Checkpoint, huku umati ukipiga mayowe ya kukubaliana naye. Akimwaga sera zake, Alai aliwataka wanafunzi kujitokeza kwa wingi siku ya Ijumaa, Machi 28, kuhakikisha ushindi wa CBA unakuwa rasmi. Huku jua likielekea kutua na kampeni zikizidi kupamba moto, jambo moja ni wazi, Chuo Kikuu cha Meru haijawahi kushuhudia ufuasi wa aina hii. Siasa zimebadilika na jina moja tu linatawala vichwa vya habari, Daktari Teddy Alai. Kwa runinga ya Siku Njema, mie wako Philip Olingo kutoka Chuo Kikuu cha Meru.